Wakenya tumesema ni kuchanuana kwa hii channel yangu. Sasa mimi nilikuwa katika pilika pilika za hapa na pale, nikapigiwa simu na kadama mwingine. Alikuwa anasema sijui ako sijui Jizan sijui wapi, ati madamu wake amepika chakula alafu wakaoda, alafu yeye ndio amewekewa hiyo chakula peke yake na anaendesha damu. Mimi nikamwambia mlikuwa mmekosana na madamu wako? Akaniambia tulikuwa tumekosana mpaka nikapack vitu zangu nikamwambia naenda, na mimi akanifungia kwa room. Unaona? Huyo demu akaniambia after kukula hiyo chakula amenotice wao wameoda chakula na anaendesha damu. Mimi nikamwambia achukue maziwa kama kwa fridge kuna maziwa, kama hakuna maziwa aende achukue mayai. Akaniambia ameenda kwa fridge akapata kama imefungwa na kufuli. Nikamwambia tafuta olive oil ukunywe, kwa sababu ukikunywa olive oil inachafua roho alafu utatapika. Utatapika maybe kama kuna kitu mbaya ilikuwa kwa hiyo chakula itatoka. Nikamwambia alafu kunywa maji mingi, kunywa a lot of water, ama kama kwa hiyo nyumba iko na makaa, chukua hiyo makaa, tengeneza maji ya makaa, kunywa hiyo maji itatoa kama kuna kitu mbaya imewekwa kwa hiyo chakula. Dem akaniambia alipigia mzai. Mzai akakuja akampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, imagine alipatana na Mnigeria, daktari alikuwa Mnigeria. Mnigeria akamwambia kuna kitu amekula na ilikuwa na sumu. Guys, najua wengi watapinga hii video. But for me, I knew it from the beginning. Yes, najua mtapinga hii video, mseme hakuna Mwarabu ataekea kadama sumu. But only God knows. Na mimi huyo msichana sijui alikuwa anaitwa nani, alikuwa Mkisii. Msichana alikuja tu, ilikuwa 2019 ama ilikuwa 2020. Unajua the good thing, me I always file everything. Huyo msichana alikujanga kwa nini? Kwa TikTok na kwa nini? Kwa Imo. Akasema yeye anaumwa na tumbo, anaumwa na tumbo, anaumwa na tumbo, nisaidieni, nisaidieni. Alikuanga Mkisii. Kidogo kidogo msichana akakufa. Little did we know that ilikuwa sumu ndio ilimuua. From that day kuna msichana tu mwingine, na huyo msichana mwenye iliniuma mpaka wa leo huwa inaniuma. Alikujanga tu kwa WhatsApp yangu akaniambia ati amekunywa maji yenye iko na sumu. Na mimi unajua vitu zingine lazima ufikirie, saa zingine unaitwa na Mwarabu, saa zingine lazima uweke video kwa YouTube, saa zingine lazima ufanye kazi ya Mwarabu. Unaona? Saa zingine lazima uongee na familia. Mimi after amekuja kwa inbox nikaona huyu anadanganya, umejua aje kama ni sumu? Na nikawaekea video hapa huyo msichana akiniambia hivyo. Niliwaekeanga hiyo video. Kidogo kidogo msichana akakufa. Na alikuwa amesema amewekewa maji sumu. Hiyo kitu ndio iliniumanga mpaka saa hii huwa inaniuma. So najua kuna watu watasema hapa hakuna Mwarabu atakuwekea sumu. But ladies and gentlemen, it will come to a time when you will understand what I was saying. Maybe itafanyika kwa your friend ama kwako. Yes, najua mtapinga, mtasema hakuna Mwarabu atakutoa Kenya akuje kukuwekea sumu. But guys, be very careful. Sana sana kama umekosana na Mwarabu wako. Na mi nasemanga, mimi hata Mwarabu wangu aniekee sumu. Because I trust my living God. And I know there is God who is in heaven. Mungu mwenye ananyeshanga mvua kwa watu wabaya na watu wazuri. Mungu mwenye huwa matendo yake sio kama ya binadamu.
Mungu mwenye akipanga kitu, hakuna mwanadamu yeyote anaweza kukipangua. Mimi huwa nasema, if it happen, Waiguru wangu aniekee sumu siku moja. Mimi nina uwezo, na hata mamangu nilimwambia. Mamangu by the way alikuwa amenikataza nikirudi. Mamangu akuangi in good terms na Waiguru. Kwa sababu tukiwa Kenya Waiguru alikuwa anapiga simu ananiambia anataka kuona mamake, anataka kuona mamangu, mimi namuonyesha mamu anaongea. Lakini mamangu aliniambia yeye roho yake imekatana na huyo Waiguru. Lakini nilimwambia mamu, sikiza nikuambie. Hata hapa Kenya tunaongozangwa na Mungu. Your first step ukiamka inakuanga directed by God. Wakati mwingine huwa tunapanga vitu, but Mwenyezi Mungu peke yake ni yeye ako na uwezo wa kuziapprove. Kwa hivyo mi niliambia Mungu hata kama nitakuja kupewa sumu kwa hii nyumba, najua nitashinda. Najua nitashinda, nitaenda kwa choo, maybe hiyo sumu itoke, ama hiyo sumu hata haitanidhuru. When you put God at the center of everything, nothing bad will happen to you. Hata acheni niwaambie a short story. Maybe unaweza kuwa unajiuliza kwa nini uko kwa hiyo changamoto. Lakini kumbuka story ya Petero, akina Peter na 11 disciples walipokuwa pale wakivuka, when they were in the sea, storm ilikuja, ni kama upepo, wakaanza kuogopa. Walipokuwa pale wakiogopa, walimwona Yesu akikuja. Imagine Jesus was walking in the water. Ni in the water, eh? Alikuwa anatembea juu ya maji, alikuwa ametembea juu ya maji Yesu. Wao waliona ni kama ni ghost, waliona ni kama ni jini. Ndio sasa Peter na kimbelembele yake akaita Jesus, is that you? Akamwambia no, that is not you. Hiyo ni pepo. Peter akamwambia kama ni wewe basi na mimi nifanye nikuje nitembee juu ya maji kama wewe. Na Jesus commanded Peter, akamwambia yes, come. Na Peter akatoka hapo kwa mashua, kwa meli, akaanza kutembea juu ya maji kama Jesus. Na ikafika mahali alipokuwa amezama, na akaita Mungu, akaita Yesu, akamwambia niokoe. Na Yesu akamshika mkono. Na hapo ndio Peter na wale 11 disciples walijua kweli huyu ni Mungu. Nataka kukuambia kuna mwanamke mwingine kwa Bible alitokwa na damu miaka 12. Miaka 12 alitokwa na damu. Marafiki walikuwa wamemtema, marelative walikuwa wamemtema, alikuwa ameachwa peke yake. Alisikia Yesu anapita. Akasema sitatumana, nitajipeleka mimi mwenyewe. Nitaenda kushika upindo wa vazi la Yesu na najua damu yangu itakauka. Na alipokuwa pale alishika, alifanya hivyo. Na Mungu Yesu akauliza, ni nani aliyenishika? Kuna mtu aliyenishika na huyo mshiko sio wa kawaida. Na watume wakaulizana, ni nani huyo, ni nani huyo? Kumbe alikuwa ni yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Nataka kukuambia, nataka kukupeleka tena kwa story ya Abraham and Sarah. Hao watu waliomba sana bila kupewa mtoto. Wakaomba sana mpaka wakapita zile miaka zenye wanapaswa kupewa mtoto. Na guys, wacheni niwaambie, Mungu ni Mungu. Walikuja baadaye wakapata mtoto at their very past years. Wakapata mtoto ambaye alikuwa anaitwa Isaac. Huyo mtoto tena wakaambiwa waende wamsacrifice, the only child they have been praying for, they have been waiting for. After kupewa huyo mtoto, waliambiwa endeni msacrifice huyo mtoto. Na Abraham obeyed Jesus. Na alipoenda pale akiwa ready to, alikuwa amepanga makuni, akiwa ready kuwekelea Isaac hapo juu. Mungu akamtokelezea akamwambia, angalia kando yako kuna nini?
Aliangalia kando akaona, sijui ilikuwa kondoo ama ilikuwa mbuzi. Kwa hivyo what I'm trying to say guys, Mungu akiwa na wewe, if God is for us, no one can be against us. Angalia ile story ya wana wa Israeli walipokuwa wanavuka pale Red Sea. Walipokuwa wanavuka pale, Moses alikuwa hapo, akaulizwa umeshika nini kwa mkono? Akasema nimeshika fimbo. Hiyo fimbo igonganishe chini, hiyo maji itapotea na wana wa Israeli watapita. Na that is what he did. Nataka kukuambia Mungu ako na sababu ya kukutoa Kenya na kukuweka kwa hiyo nyumba yenye iko na changamoto. Anataka tu ujue, uanze kumulilia, uanze kumuita, ujue kana kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, Mungu ambaye anakupigania. Huyo Mungu ni Mungu wa miungu yote. Nataka kukupea story ingine ya Zakaria. Zakaria pia yeye hakuwa na mtoto, aliomba mtoto for the longest time bila kupata mtoto. Lakini alipokuwa akiomba akiwa in the temple, malaika alimtokea na akamwambia, Zakaria, your wife is pregnant. Your wife will bear a child. Na yeye akaanza kusema no, it can't be like that. Na Mungu akamfanya akakuwa bubu mpaka ile time mtoto alizaliwa ndio aliongea. Nataka kukuambia kuna Mungu, hata maandiko inasema it is in Jeremiah na nitashinda kuwaambia Jeremiah 11:29, for I have a good plans for you, plans to prosper you and not to harm you. Angalia Jeremiah chapter 1 verse 5 inasema nini? For I knew you immediately after you entered in your mother's womb. Mungu alikujua wakati ambao ulipoingia tumboni mwa mamako. Trust me, ukimuita Mungu ataitika. Ukibisha mlango atakufungulia. Ukitafuta uso wake atafungua. Mungu wetu matendo yake sio kama ya binadamu. Nataka kukuambia hivyo. So please, whatever they will done for you, hiyo shimo yenye wanataka kukuchimbia wataingia wenyewe. If at all uko na imani, silaha yeyote watakayoituma kinyume na cha maisha yako itawarudia. If at all you have a faith, a strong faith. Kuanzia leo, amini kuna Mungu anayekupigania. Yeah guys, bye bye for now. See you in the next video. Let us meet in the next video.